Taarifa zilizotufikia hivi punde kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Moses Phiri kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Simba kwa sababu ya kutokuwa na furaha katika viunga hivyo vya Simba. Uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa bado hawajaweza kutoa jibu kulingana na maelezo ya Moses Phiri kutaka kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi. Moses Phiri ye mwenyewe ameeleza hayo baada ya kutokuwa na furaha katika nafsi yake na kutokuwa na mwendelezo mzuri katika klabu hiyo ya Simba. Huenda ikawa hakuna maelewano kati ya yeye pamoja na kocha Robertinho Oliveira. Kocha Robertinho Oliveira ni miongoni mwa makocha ambao wanaoamini viungo washambuliaji wenye kasi na wenye nguvu na wenye kujituma uwanjani. Taarifa zinadai na zinaeleza kuhusiana na Moses Phiri hana furaha katika kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba na kutokuwa na amani katika klabu hiyo ya Simba. Robertinho ameeleza baada ya kuweza kumpanga kila siku Kibu Dennis pamoja na Jean Othos Baleke, na hivi sasa baada ya kuja kwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa mawiki kadhaa yaliyopita kina Will Andre Onana. Moses Phiri amesema hayo, anahitaji kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi, kwani yeye hana furaha kwa sababu ameshaweza kuitumikia Simba pale ambapo alipoweza kujiunga na klabu ya Simba, na mpaka hivi sasa anaweza akamaliza mkataba wake au aondoke katika klabu hiyo ya Simba. Uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametoa maelezo kuhitaji kuondoka kwa Moses Phiri, huenda ikawa akapelekwa kwa mkopo katika klabu za hapa hapa Tanzania. Kwa upande mwingine, Peter Banda naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa hivi sasa ameshaondoka katika klabu hiyo ya Simba kwa mkopo, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Simba bado hawajaweza kutoa maelezo ama kuja mbele ya waandishi kutoa mustakabali dhidi ya Peter Banda. Peter Banda alikuwepo katika msimu huu uliomalizika na msimu ule ambao uliotamatika, na huku kiwango chake kikiwa kimedorora baada ya kuweza kupata majeraha ya hapa na pale. Kwa Moses Phiri, tangu pale alipoweza kupata majeraha katika mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, Moses Phiri yeye baada ya kuweza kupata majeraha hayo, uwezo wake na ubora wake umeweza kuwa mdogo baada ya kupata majeraha hayo. Bui ni miongoni mwa wachezaji ambao aliyeweza kumchezea rafu katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera baada ya mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Baada ya hapo Moses Phiri baada ya kupata majeraha aliweza kukaa nje kwa muda mrefu kutokuwa katika ubora ule ambao watu wengi walikuwa wakiutarajia. Kwa maelezo hayo, Moses Phiri ameandika barua na kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, aidha kwa kuuzwa ama kwa kupeleka mkopo. Lakini sintofahamu nyingine imeweza kuibuka na kusemekana kwamba Moses Phiri hahitaji kupelekwa kwa mkopo katika klabu yoyote hapa Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Anachokihitaji yeye ni kuuzwa moja kwa moja, aondoke katika klabu hiyo. Moses Phiri hahitaji kupelekwa kwa mkopo klabu yoyote ile, anachokihitaji yeye ni kuuzwa katika klabu hiyo kwenda katika klabu nyingine. Zipo taarifa ambazo zipo chini ya kapeti zinadai kukua kwamba Moses Phiri ameshapelekewa ofa na klabu ya Dar es Salaam Young African kwamba wao wanahitaji kupata huduma ya Moses Phiri. Bado Simba hawajaweza kuweka wazi kuhusiana na Moses Phiri, klabu gani inayemhitaji, na Moses Phiri mwenyewe bado hajaweza kuweka mezani mbadala wa yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Moses Phiri, klabu ya Dar es Salaam Young African wao bado wakiendelea kumvuta huku na kule. Simba wakikuacha sisi tutaweza kununua. Lakini bado Moses Phiri alichokisema yeye anahitaji kuondoka katika klabu ya Simba, kwani yeye furaha hana katika klabu hiyo. Zipo taarifa zinaidai kwamba Simba bado hawajapelekewa ofa yoyote na klabu ya Dar es Salaam Young African, kwani klabu yote inayemhitaji Moses Phiri waje mezani ili waje kuzungumza kile ambacho wanachokihitaji kwa huduma ya huyo Moses Phiri. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba mpaka hivi sasa bado hawajaweza kutoa jibu kulingana na maelezo ya Moses Phiri kutaka kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi.
Moses Phiri ye mwenyewe ameeleza hayo baada ya kutokuwa na furaha katika nafsi yake na kutokuwa na mwendelezo mzuri katika klabu hiyo ya Simba. Huenda ikawa hakuna maelewano kati ya yeye pamoja na kocha Robertinho Oliveira. Kocha Robertinho Oliveira ni miongoni mwa makocha ambao wanaoamini viungo washambuliaji wenye kasi na wenye nguvu na wenye kujituma uwanjani. Taarifa zinadai na zinaeleza kuhusiana na Moses Phiri hana furaha katika kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba na kutokuwa na amani katika klabu hiyo ya Simba. Robertinho ameeleza baada ya kuweza kumpanga kila siku Kibu Dennis pamoja na Jean Othos Baleke, na hivi sasa baada ya kuja kwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa mawiki kadhaa yaliyopita kina Will Andre Onana. Moses Phiri amesema hayo, anahitaji kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi, kwani yeye hana furaha kwa sababu ameshaweza kuitumikia Simba pale ambapo alipoweza kujiunga na klabu ya Simba, na mpaka hivi sasa anaweza akamaliza mkataba wake au aondoke katika klabu hiyo ya Simba. Uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametoa maelezo kuhitaji kuondoka kwa Moses Phiri, huenda ikawa akapelekwa kwa mkopo katika klabu za hapa hapa Tanzania. Kwa upande mwingine, Peter Banda naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa hivi sasa ameshaondoka katika klabu hiyo ya Simba kwa mkopo, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Simba bado hawajaweza kutoa maelezo ama kuja mbele ya waandishi kutoa mustakabali dhidi ya Peter Banda. Peter Banda alikuwepo katika msimu huu uliomalizika na msimu ule ambao uliotamatika, na huku kiwango chake kikiwa kimedorora baada ya kuweza kupata majeraha ya hapa na pale. Kwa Moses Phiri, tangu pale alipoweza kupata majeraha katika mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, Moses Phiri yeye baada ya kuweza kupata majeraha hayo, uwezo wake na ubora wake umeweza kuwa mdogo baada ya kupata majeraha hayo. Bui ni miongoni mwa wachezaji ambao aliyeweza kumchezea rafu katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera baada ya mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Baada ya hapo Moses Phiri baada ya kupata majeraha aliweza kukaa nje kwa muda mrefu kutokuwa katika ubora ule ambao watu wengi walikuwa wakiutarajia. Kwa maelezo hayo, Moses Phiri ameandika barua na kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, aidha kwa kuuzwa ama kwa kupeleka mkopo. Lakini sintofahamu nyingine imeweza kuibuka na kusemekana kwamba Moses Phiri hahitaji kupelekwa kwa mkopo katika klabu yoyote hapa Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Anachokihitaji yeye ni kuuzwa moja kwa moja, aondoke katika klabu hiyo. Moses Phiri hahitaji kupelekwa kwa mkopo klabu yoyote ile, anachokihitaji yeye ni kuuzwa katika klabu hiyo kwenda katika klabu nyingine. Zipo taarifa ambazo zipo chini ya kapeti zinadai kukua kwamba Moses Phiri ameshapelekewa ofa na klabu ya Dar es Salaam Young African kwamba wao wanahitaji kupata huduma ya Moses Phiri. Bado Simba hawajaweza kuweka wazi kuhusiana na Moses Phiri klabu gani inayemhitaji, na Moses Phiri yeye mwenyewe bado hajaweza kuweka mezani mbadala wa yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Moses Phiri, klabu ya Dar es Salaam Young African wao bado wakiendelea kumvuta huku na kule. Simba wakikuacha sisi tutaweza kununua. Lakini bado Moses Phiri alichokisema yeye anahitaji kuondoka katika klabu ya Simba, kwani yeye furaha hana katika klabu hiyo. Zipo taarifa zinaidai kwamba Simba bado hawaja